E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wabongo pamoja na ile video ambayo Tanasha Donna Oketch jana aliweza kuiposti ya NJ akiwa na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Hii video aliweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Snapchat na wabongo hapa bwana wamechukua na kuja na kuanza kuzungumza maoni mawili matatu. By the way, jana niweza kukuletea baadhi ya maoni, lakini leo naona pia maoni yamezidi kuongezeka, so na mimi nikasema si mbaya, hebu acha nikusogezee mwanafamilia. Lakini watu wanasema eti Tanasha Donna Oketch bwana, ukianza kuona anaziposti hivi hizi video za Diamond Platnumz pamoja na Nasibu Junior ambazo alikuwa nazo amezitunza kwenye mafaili yake, basi ukiona hivyo ujue atakuwa kashamisi mwamba au pesa mtoto hajatumiwa. Unaona bwana, ambapo huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz yuko busy na king'ang'a. Yakaja akasema kwamba aibu naona mie, yeye anamposti mwenzie, yeye anamposti mwenzie, alafu mwenzie anamposti chombo anachokimiliki. Simba ni kiboko aisee. Yakaja akasema Tanasha anazunguka akiishiwa anakimbia Tanzania kumpeleka mtoto. Sasa hiyo ndio imekuwa kitega uchumi chake. Kwamba bwana ite Tanasha Donna Oketch kila siku anazunguka katika miji tofauti tofauti, akiishiwa pesa anakimbilia Tanzania kumleta mtoto. Huyu akaja akasema we koma, Tanasha yuko Dubai na NJ Madale, kwamba NJ yuko Madale. Huyu akaja akasema haki wa Kenya bwana, hamjui kujificha, eti yuko Madale du. Huyu akaja akasema kwamba huyu ana hela zake. Anasema kwamba maturity yake hata Mondi hamfikie. Anasema kwamba wakiunganishwa na Zari Boss Lady. Kwamba maturity yake hata Mondi hamfikii hata wakiunganishwa na Zari. Kwamba eti Tanasha Donna Oketch alivyokomaa kiakili, Diamond Platnumz kamwe katu hawezi kumfikia. Hata kama Diamond Platnumz aunganishwe na Zari Boss Lady, bado akili yake ya ukomavu haiwezi kafikia Tanasha Donna Oketch. Pia akaja akasema wapi wewe unatudanganya. Kwa sababu kwamba maturity ya Tanasha iko top notch. Anasema kwamba ndio maana hamtamuelewa, katulia zake and she is living her best. Anasema kwamba baba mtoto wanaelewana tu. Akaja akasema kwamba Simba kaposti Zuchu nyie aibu naona mimi. Anasema shoga kamisi utamu wa kaka. Pia akaja akasema kwamba hata hana muda huyo kwamba hata hana muda na huyo kaka yako. Anasema kwamba yeye kamposti tu mwanae. Akaja akasema we naye na sura lako refu hilo. Anasema unadhani mtu akimposti mtoto wake akiwa na baba yake kamisi? Anasema kwamba pumbavu wewe. Anasema kwamba huo ni ujinga unaofikiria. Mwanamke jionee huruma, hata hupo kumsimanga mwanamke mwenzio, kwani uogopi wewe? Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba humu ndani mnaotoa mapovu mnatamani na nyie mzae na Diamond Platnumz. Acheni roho za kwa nini mtu asimposti mwanae jamani, eti amemisi dudu mara ameishiwa pesa. Do, punguzeni gubu jamani. Yakaja akasema wana chuki za kijinga sana, wana chuki za kijinga sana. Shida ni kuwa hawamuelewi mtu maisha yake. Anasema kwamba mtu anaishi maisha yake mazuri, hataki drama na mtu. Alafu baba mtoto wako ni kwamba alafu wako good, wako in good terms na baba mtoto wako, so kwa nini asifurahie maisha? Yakaja akasema kuachana sio vita wala sio wadui, ila kuna watu wameeneza chuki. Angemposti Zari wangemsifia na kumpongeza, kujipendekeza tu, we love you Mama T. Maana kwamba maana yuaishi South Africa ni vile hawajui maisha ya Tanasha Donna Oketch, wasingeandika upuzi kama huo. Sijua huyo yuaishi maana yake nini hii. Yakaja akasema kwamba mtu asimposti mtoto wake jamani akiwa na baba yake. Anasema mumkomeni Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema afu NJ yuko Tanzania jamani. NJ yuko Tanzania jamani. Hii kitu mbona watu wengi wameikomalia sana eti NJ yuko Tanzania. Hebu ngoja tajaribu kufuatilia niweze kuona kweli hiki ambacho kinasemwa kuwa NJ yuko Tanzania au la, au ni maneno tu ya watu. Naona bwana.
Mwingine pia akaja akasema kwamba mama mjengo Tanasha Donna Oketch, akaweka emoji ya kucheka. Pia akaja akasema jitekenye tu wewe, jitekenye tu wewe. Eti mama mjengo, mama mjengo kwa lipi? Mama mjengo huu, mama mjengo where? Akaja akasema kwamba kwanza Tanasha Donna Oketch hapendi hekaheka. Ukisikia matajiri, huo ndo mfano wa matajiri. Kwamba bwana Tanasha Donna Oketch ni mtu fulani hivi safi ambaye hapendi hekaheka, na ukisikia mfano wa watu matajiri basi Tanasha Donna Oketch ni mfano wa watu matajiri. Naona bwana.